Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wasafi. Kuna kitu bwana hapa nilikuwa sijawaambia ni kwamba Wasafi wamepost, japo wamechambwa sana na nini, wamepost picha za Hamisa Mobetto akiwa anaolewa na Aziz Ki. Sasa wameposti kiroho safi kabisa, lakini watu wakaja kuwachamba sana, wamekuja kuwachamba sana pale, oh, mlikuwa wapi? Mmeposti kwa kuchelewa, matukio yameshaisha, nyie ndio mnajifanya kuposti, mlikuwa na wivu, mnaona wivu. Najua zile comment kama hizo ni nyingi sana. Sasa kumbe wana baada ya kuwa wameposti, nilikuwa sijaona hii, wameambatanisha na huu wimbo huu. Nadhani hiyo ngoma naikumbuka eh. Nadhani hiyo ngoma unaijua eh. Ni ngoma ya kwake Diamond Platnumz na ngoma inaitwa Ayena au Iyena ambayo kamshirikisha Rayvanny Vanny Boy, na humu ndani ni Zari the Boss Lady alikuwa ndo amecheza kama Video Vixen, anaolewa na Diamond Platnumz.
Ale
Sasa hapo akaambatanisha na huu ujumbe huu wa Diamond Platnumz,
chereko chereko mwanenu mmekuwa,
anasema chereko chereko mwanenu nimekuwa,
zile kuringa mideko itapungua.
ile kuringa mideko itapungua.
Asante mama,
Anasema asante mama,
ulinifunza nkajua,
ulinifunza nikajua
baba kasema
kwamba baba kasema. Wamekomea hapo. So huo ndo wimbo ambao jamaa wameuambatanisha kwenye hizi picha ambazo wameposti za Hamisa Mobetto akiwa anaolewa na Aziz Ki. Alafu jamaa tu akaja akaandika kwamba fundi anavuta chombo. Anasema hongera sana kwa fundi wa bole Aziz Ki kwa kumtolea vitu au mahari mrembo na mwanajamii Hamisa Mobetto. Alafu mwishoni hapo akamalizia tu kwamba neno moja kwa wapendanao hawa. Sasa watu wanasemaje? Mbona wameposti kwa kuchelewa sana? Kwa nini hawakuposti tokea juzi jana? Kwa nini wameposti dakika za jioni? Au walikuwa wanatumia bado nguvu sana kumshawishi bosi nini? Tajiri alikuwa amekataa nini? Ni maneno ya watu. Watu ndo wanazungumza, sio mimi jamani. Do. Watu wanasema kwamba eti Diamond Platnumz ni kama haja move on kwa Hamisa. Kwa roho yake imemuuma kweli kweli kuona bwana Hamisa Mobetto ndo hivyo anaolewa na Aziz Ki. So wao wameposti kuambatanisha na wimbo wa Ayena Iyana kwake Diamond Platnumz featuring Rayvanny. Do. Ndio maana watu kwenye comment nilikuwa kuna comment zingine walikuwa wanasema mbona huo wimbo ambao mmeuambatanisha hapo ni wimbo ambao jamaa kazaa na bibi harusi. Ni wimbo wa mzazi mwenzia na bibi harusi. Haya bwana, anasema kwamba mwaneno nimekuwa, ile kuringa mideko itapungua.
Ale chereko chereko mwanenu mmekuwa,
Cheleko cheleko mwaneno nimekuwa,
zile kuringa mideko
zile kuringa mideko nadhani sasa itapungua.
itapungua. Asante mama,
Asante mama,
ulinifunza nkajua,
ulinifunza nikajua.
baba kasema.
Haya bwana, so ndo hivyo, takusogezea hapa maoni ya watu hapa. Anasema hawakuposti makusudi ili muongelee, na wamefanya pia hili makusudi ili muingie kwenye mfumo, na mmejaa pia kwenye mfumo, mmepanic. Yakasema pia kwamba hatimaye mmeona hakuna namna kuuzima huu moto wa trending. Anasema kwamba so mmeposti kinyonge. Yakasema kwamba if you can't beat them join them. Kwa sababu kwamba kumbe mlialikwa kuchukua matukio. Yakasema kwamba Diamond alimuacha Hamisa akajua na Mungu atamuacha pia.
ila akapata kijana akambeba jumla jumla. Hakika wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Mungu aiongoze kapo yangu pendwa idumu. Nasikia raha jamani. Anasema kwamba kama mtu aliyeolewa anafahamiana naye rafiki tu, kwamba unafiki tu ndo kitu mnaweza kila siku mtoto wa watu kumpiga vita, alafu mnajifanya kumposti wa nini? Niko pale kushuhudia mwisho wa hii movie. Yakasa pia kwamba kama mmelazimishwa vile, aibu media zote jana zimeposti kasoro nyie tu, leo aibu imewapata, mnajifanya kuposti. Jana hamkuona au mlikuwa mnamuuliza bosi wenu kwanza kwamba mumposti au la? Kwa sababu kwamba dakika za jioni imebidi mposti. Kwa hiyo jana mlilala, leo ndo mmeamka, si ndivyo? Kwa sababu kwamba finally wameposti. Kwa sababu kwamba nyie ndo mmeamka au mlikunywa painkiller zikawazidia nguvu. Haya, asanteni. Jana mlikuwa kwenye koma au? Anasema kwamba hainogi hata dakika za jioni kabisa, Hamisa kama maji tu. Anasema kwamba msipokunywa lazima utayachamba. Anasema kwamba dakika za jioni Wasafi wameposti baada ya mamake Aziz Ki kumjia juu Engineer Hersi. Anasema tofauti na hapo asingeposti, na hakuna mwanachama wa Wasafi alienda kwenye shughuli, kama yupo atume picha. Yani uende au yani uende au uposti ex wa bosi wako ameolewa na mwanae anaoneshwa baba mwingine live, wallahi kazi huna. Yakaza pia kwamba Wasafi kwa sababu kwamba tunaoamini Mungu atawalinda na watazeeka pamoja, basi like hapa. Anasema kwamba too late, why posting? Mashallah, kwa sababu kwamba mmetumia mbinu gani kumshawishi Diamond Platnumz akubali apostiwe.